Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Hapa ni Double Updates na ni matumaini yangu kwamba unaendelea vizuri popote pale ulipo. Tunaishi kwenye dunia ambayo tunaruhusiwa kukubali maoni ya mtu au kukataa. Kuna kitu hapa anazungumzia Seneta Ledama Olekina, lakini kwa upande wangu nimeikataa kwa sababu nahisi kama tukienda hivyo ambavyo yeye anafikiria, basi tunaweza tukapotea kama nchi. Hebu msikilize hapa ndo tuendelee.
Uteremshe ile entry point to D minus. Mimi nakuomba toa iwe elimu katika watu wa polisi kabisa, kwa sababu kuna marginalization na wafugaji wetu wengi hawana elimu, hawajaenda shule na ni watu ambaye ni very clever. Mkishatatua hii kaswende iko ambaye kuhusu nani ata recruit, mimi nakuomba utoe hiyo requirement ya education. Chukua vijana hata wale hawajai kusoma, weka hao wawe mapolisi. Alafu mwaka wa kwanza fundisha hao kutumia bunduki, fundisha hao kuwa watu, kwa sababu ni watu ambaye wataipeleka hii Kenya mbele. Sasa imefika wakati ambaye hakuna Mkenya ataachwa nyuma, na Mheshimiwa Ruto ametuonesha hakuna Mkenya anawachwa nyuma. Njoo wafugaji tunaringa, tunasimama hapa. Sasa hii elimu toa, wacha watu waingie bila elimu. Hiyo ni kitu ya pili na kuomba. Kitu ya tatu, mimi nakuomba sasa katika hii recruitment, tembea Kenya nzima, weka Masai ndani pap, weka Turkana ndani pap, weka Kalenjin ndani pap, weka wafugaji wa Somali, wa Gere, wa Borana wote ndani. Hii maneno ingine ya ID, wacha nikwambie, hata tukikosa ID basi turudishe ile election ya kupiga mlolongo ndio tuchague watu basi, kwa sababu sisi wote ni Wakenya.
Okay, ni sawa Seneta Ledama Olekina, lakini kitu cha kwanza ambacho nataka niseme hapa ni kwamba mimi ni moja kati ya watu ambao natamani kuona vijana wanapata kazi, vijana wanapata ajira, kwa sababu kipindi hiki bwana, kuna vijana wengi sana ambao wanategemewa na wazazi. Kwa hiyo yani itakuwa ni furaha yangu kama vijana wakipata kazi, ndo mwisho siku wawe wanarudi nyumbani na kitu, wawe wanajiendeleza na wao. Kuna vitu vingine ambavyo vinaendelea mitaani bwana visiendelee, kama wizi, matumizi ya madawa ya kulevya na vitu kama hivyo. Ni furaha yangu kwa ujumla kabisa kuona vijana wanapata kazi, na pia sikatai, serikali inatakiwa kabisa kurahisisha mambo ili vijana wapate kazi, na kama kutapatikana sehemu ambazo zitakuwa na nafasi basi vijana wawekwe pia, ni sawa tu, mimi sikatai, lakini kuna vitu vingine ambavyo huwaga mimi si taki kukubali. Na the other day, kwa wale ambao huwaga wanafuatilia Double Updates, niliwaambia kwamba kuna sehemu zingine ambazo mzazi hata hafai tena kulipia bribe au kutoa bribe ili mtoto wake apate kazi. You understand? Na nikawa nimewapa mfano, nikamwambia sehemu kama si jeshi huko unatoa pesa mtoto wako apate kazi jeshi, jamani. Kuna vitu vingine tu havieleweki, kwa sababu sasa mtu kama huyo niambie atafanyaje kazi pale, kwa sababu pale sio kazi ya ofisi kukaa au hata sio kufanya nini, na si kwamba nadharau kazi ya ofisi au nini. But lazima mtu unakuwa na knowledge kidogo, umefanya zoezi, umefanya na nini, umeambiwa vitu vya kufanya, basi inakuwa ndo hivyo. Same tu na kwa huku kwa upande mwingine wa idara ya ulinzi, umenipata? Sasa kwa mfano hapa, acha nikwambie, leo hii ukimwajiri Mkenya ambaye hana elimu kwa sekta ya security or idara ya ulinzi, trust me, kuna kitu cha kwanza ambacho hapa kitakuwa kinamsumbua sana. Kuna poor understanding of the law. Poor understanding of the law. Yani, an educated officer may lack adequate knowledge of the Kenyan constitution, criminal law and human rights. Na hapa tukishafikia hapa ndio ina lead to misuse of abuse of power. Nataka nikupe mfano hai tu, yani ni mfano ambayo nina uhakika tena nyie mmeona hata kwenye maandamano ambayo imepita. Iko hivi, leo hii kuna maafisa wa polisi wawili. Kuna mmoja ambaye anaelewa sheria, kuna mwingine ambaye haelewi kabisa sheria. Kuna mtu amefanya makosa, kuna polisi ambaye haelewi sheria, yeye akimkuta yule jamaa anafanya makosa, Kitu kitamwambia, huyu nikimuua wengine wataona na watakuwa na uoga na hawataendelea kufanya hata hiyo maandamano ambayo wanafanya. Umeelewa? Uwa mmoja, wale wengine waogope. Huyu ni mtu ambaye hataki hata kujua sheria inasema nini. Lakini kuna afisa mwingine wa polisi ambaye anaelewa sheria. Yeye atasemaje? Huyu mtu huyu ni mkamate tu. Nikishamkamata, si amefanya makosa, na mkamata. Nikishamkamata apelekwe ndani, atachukuliwa hatua. Kwa sababu mimi naamini kila makosa ina adhabu yake. Kama kaiba huyu namkamata ndani, sheria inachukuliwa. Kwa sababu hakuna sehemu mtu anaruhusiwa kuua kwa sababu mtu amefanya makosa. Umeelewa? Sidhani, yani eti ameiba unamuua kwa sababu ameiba na una nafasi ya kumkamata, mkamate, atachukuliwa hatua. Sasa unaona hapo sasa kuna utofauti. Ni vigumu sana mtazamaji wangu kupata nchi inaendelea kama bado tutakuwa tuna maafisa wa polisi ambao huwa huyu wale waogope. Sidhani kama tunaweza tukasonga mbele. Hapo ndo bado unapataga sasa kuna vitu vingine vinatokea vya ajabu sana. Hii sometimes ina result. This can result in wrongful arrest. Kuna mtu tu anakamatwa, yani anakamatwa bila hata makosa. Ajui, unajua kuna mtu mwingine anaweza kaa anajitetea kwamba jamani sio mimi, imekuwa hivi na hivi. Anaweza kaa anajaribu kuelezea kwamba ilikuwa hivi ilikuwa. Lakini wewe hutaki kuelewa yani. Wewe unaona kabisa, mimi sina uwezo wa kumkamata huyu jamaa, mimi namkamata tu. Umeelewa? Hapo ndo unakutaka unafika mbele unaambiwa huyu jamaa ana makosa, lakini sasa kitu kinakwambia acha nimtengenezee makosa. Na siku hizi maafisa wetu wa polisi wako vizuri sana kwenye kukutengenezea makosa na kukamata, nakwambia hey, nimekupata na bangi kwenye mfuko wako. Unaingia pale ndani, huwezi uka nani, kwa sababu ashakuwekea kwenye mfuko, pigwa search pale unapatikana na bangi. Unawekwa ndani hapo tu. Rahisi tu hivyo mtazamaji wangu. Aya, sometimes kuna illegal detentions. Unakuta mtu ameingia pale, ndio hiyo. Yaani mtu hata ana, yani haelewi, in short uelewi sheria inasemaje, uelewi vitu vinatakiwa kwendaje. Unaelewa? Unakuta mtu anaingia pale, anapigwa, ananyanyaswa, anafanyiwa nini, unakuta mtu ni mgonjwa, hataki kumshughulikia. Inakuwa ndio hivyo, haelewi jinsi vitu vinatakiwa kuwa. Ukikuta hii ni makosa fulani, tayari unatakiwa kwenye viganja vyako, yani unatakiwa kuwa umejua hii makosa hii nataka kuchukua direction fulani. Lakini huu mtu, poor understanding of the law, uneducated police officers, hii ni shida kubwa sana. And mimi sidhani kama naweza nikasupport kitu ambacho anasema Ledama kwamba sasa wewe rahisisheni mambo, maafisa wa polisi waajiriwe tu, sio lazima muangalie eti elimu na nini. Hapana, tuangalieni elimu, tusidharau hivyo. Mbona kazi zingine basi watu wanaitishwa hii makaratasi? Mbona? Kwa sababu wanajua lazima kuwa unakuwa una IQ yako ipo, akili na speed fulani hivi nzuri ya kufanya hiyo kazi, unaelewa vitu, uelewa wako uko juu, ndio ukipewa kazi unajua hii ni mbaya, hii ni nzuri, hii na nataka kucontrol hivi. Ubinadamu pia unapata, unajua pia kuna ubinadamu, unaweza ukawa kuna sheria, kuna nini, lakini kuna ubinadamu pia sometimes. Na ubinadamu lazima inakuja kama unaelewa vitu, una elimu fulani. Elimu ni muhimu by the way, tusidharau elimu. Sisemi ndo kama una elimu ndo unaweza ukafanikiwa, hapana. Kuna ndugu zetu hapa wanafanya vizuri sana lakini hawana elimu. Lakini ina depend. Kuna watu asilimia kubwa kabisa ambao ni asilimia kidogo sana ya watu ambao hawana elimu ndo wanafanikiwa. Naweza nikasema hivyo. But kuna elimu pia ya dunia. Lazima dunia inaweza ikawa inakufundisha namna ya kuishi na watu, namna ya kufanya kazi, namna ya kufanya nini na vitu kama hivyo. And mimi naamini kila kitu kitakaa vizuri sana. So when it comes to police sector, kindly chukueni watu ambao wana elimu, hata kama sio sana, but elimu anaweza akaelewa vitu vingine. And mimi naamini kila kitu kitakaa vizuri sana. Number two, there is something ambayo tumekuwa tukizungumzia kwa muda mrefu sana, na hii hapa ni police brutality. Kuna increased cases au kutakuwa na increased cases of police brutality. Kwa sababu gani? Hasa kama hivyo nimekuambia, mtu amekutana na mtu amefanya makosa, polisi anaona huyu nitampiga nimuue huyu. Umenielewa? Yaani sijai kutana naye mimi kama afisa wa polisi kwa sababu sina knowledge, nimemkuta hapo kafanya kitu. Mimi sasa the only thing naweza nikakumbuka au naweza nikafikiria ni nimpige nimuue, au hata nimfanyie kitu kibaya apate jeraha na nini na mambo kama hayo. Sometimes sio vizuri. Mtu kama hauna proper training or education, wanaweza wakawa wanatumia force kuliko hata negotiate. Sometimes nimekwambia kuna ubinadamu. Wewe ni mtu ambaye tu uko too smart tu, unakutana na mtu amefanya makosa, mkaa chini naye, msikilize pia, kuwa friendly kidogo, don't be boring, don't be aggressive. Unakutana naye unaambia, brother, mbona ukafanya hivi sasa? Unajua hii ni mbaya hii hapa.
Unajua sheria hairuhusu hii na hii na hii. Unajua sheria leo hii wakikupata au hata mwingine angekupata angekufanyia ABCD, unajua hii ni mbaya sana. Unajua hata hii hapa inaweza ikachangia na nini na nini na nini. Yaani unajaribu unaongea naye, yani kuna namna tu wewe una behave. Unakuta mwisho wa siku kuna connection nzuri sana, kuna relationship ambayo imetengenezwa nzuri sana kati ya maafisa wa polisi hata na wananchi muda mwingine. Hasa hizi police brutalities zikawa zinaendelea au zikiwa zinaendelea, hatuwezi tukapiga hatua, kwa sababu mwisho wa siku unakuta mtaani huko watu hawaelewani na maafisa wa polisi. Hata sometimes unakuta kuna kitu kibaya kinafanyika, watu hata hawawezi wakacooperate na afisa wa polisi au maafisa wa polisi waambie kwamba bwana, hapa ulienda hivi na hivi. Siku hizi hata polisi akifika anaangaliwa tu kwa sababu ya police brutality. Umenipata? So hizo incidents za police brutality zitaongezeka sana kama tutakuwa tunaajiri watu ambao hawana elimu, hawana proper training, hawana nini, itakuwa ni force, force, force. Ana bunduki anaweza akakupiga, huwezi ukampeleka sehemu. Hiyo itakuwa ni vibaya sana mtazamaji wangu. Lakini pia mtu ambaye hana elimu kwenye sekta ya ulinzi, ufisadi lazima utatokea sehemu. Ufisadi, in fact ufisadi na misconduct zinaendana. Kwa sababu mimi si niko hapa tu, mimi ni afisa wa polisi, nina uniform, nina bunduki yangu, nina nguvu, nina uwezo wa kupeleka huko ndani, nina uwezo, hivyo vitu vyote niko navyo hapa. Alafu tena kwenye kichwa changu mimi nishaamini kwamba huyu lazima atacooperate au asipocooperate mimi namweka ndani. Sasa is either mimi nielewane naye anitolee kitu nimwache. Mtu amefanya makosa, hautaki kuapply sheria inavyosema, unaenda una negotiate na yeye kama wewe kama afisa wa polisi, hujaongea naye, hujampa elimu yoyote, wewe upo upo tu kwamba wewe umefanya makosa, nipe hapo 5,000 nikuachilia. Nakupa 5,000, anaendelea. Naona kabisa ishakuwa kitu cha kawaida sana mimi nikifanya hiki na ni kitu ambacho kinaweza nikanipa 10,000, si basi wacha nifanye, nikikamatwa nitatoa 5,000. Inafikaga hatua ambayo unakuta sasa hata aliyefanya makosa ana simu anaweza kapiga aseme, bwana, mimi nimefanya jambo fulani hapa, nina wenzako amenikamata, waongeleshe basi mimi nione kama naweza nikacheza nao 5,000 ile ambayo waga tunacheza na wewe, umenipata eh? Afu mwisho siku game inakuwa ndio hivyo na maisha inaendelea hivyo hivyo, mtazamaji wangu. Sasa maisha inapoendelea hivyo, niambie itakuwaje? Hatuwezi tukapiga hatua, umenipata eh? Kwa corruption itakuwa hapo. Sometimes pia communication and reporting. Sometimes unakuta kitu kimefanyika eneo fulani, uchunguzi labda hata unatakiwa kufanyika, jamaa hata hajui kuongea, hana communication skills, hawezi kuongea yani vizuri, mtu akaandika vizuri, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, alikuwa na tatizo gani hajui hata kuelezea, alikuwa na behave vipi hajui hata ilikuwa ni location gani, distance nini. Kuna vitu vingi tu waga vinaangaliwa hapa. So poor communication and reporting hapa. Uneducated officers may struggle with writing clear reports. Hapo tu kwenye hata kwenye kuandika hapo inakuwa ni vigumu. Hasa mtu ambaye hawezi akaandika, ndugu yangu, hata kama ulikuwa na shida hapo kwenye kituo cha polisi unataka kupelekwa hospitali, anafaa kuandika una shida fulani fulani, kwa sababu sio wewe eti utaandika, yeye mwenyewe anataka kutoa report kwamba huyu tupo naye hapa kwenye kituo cha polisi, lakini ana tatizo fulani fulani, kwa mimi nimeandika hapa aende hospitali fulani. Kwa hiyo sometimes elimu ni muhimu sana ndugu yangu, na tusiwe watu ambao tunadharau hivyo elimu. Not that anadharau, lakini tusichukulie kitu cha kawaida sana. But again, unajua kwenye hapo hapo kwenye poor communication reporting kuna investigations, and hizi investigations watu wanaandikaga chini. Hapo kwa investigations ndio umeinvestigate, pale walipoenda ilikuwaje, wanataka kuandika chini, kwa sababu hivi vitu bwana waga vinachukuliwa na hata na watu wengine, kwa sababu sasa kwenye vituo hivi vya polisi kuna polisi ambao wanafanya kazi hiyo mitaa, hiyo mitaa kuna kitu kimefanyika, sometimes anatakiwa kesi iende level nyingine. Sasa wewe utaelezea vipi? Au ama hata utaandika vipi? Kwa sababu sasa sometimes lazima uandike barua nini nini iende huko ikae. Sasa kama hujui kuandika utafanyaje sasa? Utafanyaje? Si itakuwa ni vigumu. Haya, sawa. So pia wataruhusu sana pia majambazi kutembea free, na hiyo nishakwambia. Alafu kuna picha ambayo itakuwa inatengenezwa hapa, ndio tunazungumzia damage to Kenya's international image. Imagine kuna mtu tu yuko Tanzania au Uganda anasemaga, Kenya huko hata maafisa wao wa polisi hawajaendaga shule wale, hata wanaga elimu. Sio, yani wako tu unprofessional, wako tu hivyo, they are abusive pia, Unanielewa? Sometimes inakuwa vigumu sana hata kwa mgeni kuja, sababu sasa unaendaje nchi ambayo leo hii kupatana na matatizo, unakuwa na polisi ambaye the only thing anafikiria ni huyu, si anipee tu kitu nimsaidie. Hawezi kujua hata namna ambavyo anaweza akakusaidia. Umeelewa? Hata ukiulizwa tu direction hata hujui. Inafanyaga watu wanakuwa na uoga hata kutembelea nchi yenu. Sasa hapo itakuwaje? Anyways, before niendelee na kukutajia hizi disadvantages za kuemploy maafisa wa polisi ambao hawana elimu, nataka nikushukuru sana wewe mwanafamilia wa Double Updates kwa kazi nzuri ambayo tulifanya mwezi jana kwa watoto wa Koyonzo Special School, and kiukweli bwana, kidogo chetu hapa ambacho tulikuja nacho kiliwasaidia kwa namna fulani. Hebu iangalie video yenyewe alafu ndo tuendelee.
Thank you. Thank you, Team Double Updates, for giving us food. Thank you. Be blessed. May God bless you and bless you and bless you abundantly. Makofi. Kwa hivyo mniruhusu nitumie Kizungu. Okay, our visitors and students, good afternoon.
Good afternoon, madam.
How are you? We are fine, thank you, teacher. I'm very fine. I want to take this time to sincerely appreciate the Team Double Updates. They were here last week, and I had assembled of 4 learners, and I really want to sincerely appreciate them because they saw what we were lacking, and today it has only taken 2 to 3 days, and they have given us a lot of food, and our children are going to enjoy. And therefore, I really want to sincerely appreciate the team of Double Updates for coming to our needs. Indeed, we did not have any food in our store. We have had no food, and that's why when we have been rewarded like this, we feel much humbled. So I want to sincerely thank them. I also want to pray that God may continue uplifting them from one level to another. May God bless Team Double Updates. May God bless Maggie, and God bless Koyonzo, and God bless Kenya. Hello.
Wanafunzi, habari zenu? Mnaendeleaje? Naona mko sawa kabisa haki. Hata chakula yenu ni tamu, ni venye tu mimi sijapewa. Nani ako naye nisaidie? Nani? Yako umemaliza? Yako? Tutakula na iko wapi? Yako iko wapi? Iko na chai, yako iko na chai? Aya, nitakuja kukula. Sasa leo nimetumwa hapa na rafiki yangu mzuri ambaye anajali watoto kama nyinyi. Anapenda watoto wote, especially nyinyi wa Koyonzo. Ameniambia niwaletee mchele, sukari, mafuta, sabuni na ndengu na mahindi ndio mpate chakula, msikae hapa na njaa. Si amefanya vizuri? Hebu pigeni makofi. Sawa. Sasa pia mimi siku ile nitapata nafasi. Mimi si mnajua mimi nakujanga staili gani? Lazima nipike chapati tukule wote, si ndio? Sasa mimi mwenyewe nitarudi siku nyingine niwapikie mkule. Si mmefurahi? Ndio. Na grade zenu si mtafanya vizuri kwa class? Ndio. Mtapata marks mzuri? Ndio. Mkuwe watoto wazuri, mtie bidii na mkuwe discipline. Mmesikia? Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asanteni sana. Tunasubiri project ya mwezi huu hapa, nitakuwa nawaletea update na namna ambavyo tutakuwa tunafanya. And a very big shout out kwa kila mtu ambaye waga tunasafiri naye kwenye safari hii hapa ya kuwasaidia watoto yatima na watoto walemavu. Sio rahisi kwa sababu pia naelewa hapa kuna watu wengi ambao waga wanapitia muda mgumu sana, lakini unakuta sometimes wanajinyima pia na kusema bwana, 20 hii, 50 hii, 100, wacha ishikiwe sehemu maendamu. Always happy kuona namna ambavyo tunashirikiana. Ndio maana ya familia. Sasa tunapokuja pamoja hivyo, ndo tuna uwezo wa kufanya vitu vikubwa. Lakini pia on the other side, kwa ndugu zetu ambao wako Washington DC Marekani na mitaa yote ambayo inaizunguka, Mimi nina taarifa nzuri sana. This is good news to you guys. Kwa hiyo kama unapanga kusafiri kwenda Washington DC or unaishi karibu na Washington DC Marekani, basi hebu iangalie taarifa hii hapa and utaniambia baadaye huko umeenda na umepata nini, si ndio? Hebu iangalie matangazo au tangazo hili hapa ndio tuendelee. Kwa ndugu zangu ambao wanaishi Marekani au hata wanaopanga kusafiri Marekani, Washington DC na mitaa iliyoizunguka, nina taarifa nzuri sana kwenu. Usihofu tena, maana Serengeti Restaurant and Lounge inakupa mazingira au environment nzuri sana ya nyumbani Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla. Hapa utapata vyakula na vinywaji vyote vya nyumbani Kenya. Kwa mfano, ugali nzuri na tamu ya nyumbani, mboga tofauti tofauti, samaki, nyama na vingine vingi unavyomiss kutoka nyumbani. Na usisahau mziki mtamu pia kutoka kwa wasanii wako pendwa wa nyumbani. Na cha ajabu ni kwamba bei yao ni nafuu sana. Fika uenjoy. Serengeti Restaurant and Lounge kwa wanaoulizia inapatikana 6210 Georgia Avenue, North West, Washington DC, Marekani au USA. Na kwa mengi zaidi piga simu nambari 240 549 5704, 240 549 5704. Na pia ni kurahisishie tu mambo, watembelee kwenye website yao ujionee mwenyewe mazuri wanayotengeneza, utafurahi sana. Link nimekuwekea kwenye comment section. Asanteni. Safi. Sasa kama ulikuwa una miss nyumbani, sawa, unaweza kuwa una miss nyumbani, lakini usimiss vitu vya nyumbani, si ndio? Vyakula tamu sana, vinywaji poa kabisa, lakini mwisho wa siku mziki. Imagine bwana, hata na wale ambao wanakuserve pale wanatumia lugha ya nyumbani. Sasa raha iliyoje sasa, mambo yanaenda vizuri sana mtazamaji wangu. Nao hebu tuendelee. Tupo hapa kwa tulishazungumzia damage to Kenya's international image, but again sasa tunaendelea, tupo kwa inability to handle modern crime. Modern crime. Modern crime. Sasa kuna vitu kama terrorism. Terrorism. Una polisi ambaye yeye hata hajui, yani hajui tu. Yani yeye sema tu anajua kutumia bunduki tu. Terrorism. Ndio maana unakuta kwenye mall hapa tu, mall hapa Nairobi tu, unakuta majambazi wamekuja wawili ama watatu. Tunashinda hapo siku tatu tunatafuta watu wawili. Tatu tu, yani hujui uende vipi, hujui uingie vipi. Hivi sio vitu vya ugali ugali tu, ni vitu vya akili, yani elimu fulani. Mtu akiingia na hapa anatakiwa kufanya vipi, akicheza na hivi nafaa akipiga risasi vipi, nafaa kukaa wapi na nataka vitu ni vingi ndugu yangu. Yani hapa watu wanadharau sana maafisa wa polisi. I'm telling you. Watu wanawadharau sana maafisa wa polisi, eti ni watu tu eti. Lazima uwe na elimu kidogo. Lazima uwe na elimu na namna ambavyo utabalance vitu. Tunashinda hapa kwa mall one week tunatafuta watu wawili. Why? Hatuna experience, hatuna elimu, hatujui namna ya kufanya kazi. Umenipata eh? So unakuta pia wengi hata wanauawa tu. Sometimes kuna cyber crime, kuna financial fraud, unaulizwa hii. Sasa hii alifanyaje hapa? Wewe mwenyewe unauliza hata watu ambao wako hapo. Sasa hii alifanyaje ndio ewe, hakuna cha kuajiri maafisa wa polisi ambao hawana elimu. Hasara itakuwa ni nyingi. Ndio wengine wataona kama si ndio tunatengenezea vijana kazi bwana. Sasa nyinyi mnaonaje hapo? Sawa, vijana wanatafutiwa kazi, lakini sasa vipi hapo kwenye kutoelewa mambo? Itakuwa ni vibaya sana by the way. So kuna lack of professional growth and innovation. Unajua, uneducated force may resist new policing methods, technology or reforms due to lack of exposure or fear of change. Sometimes vitu vinakuja, unajua kadri siku zinazozidi kuendelea mambo yanabadilika. Unakuta kuna kimashini kimeletwa hapo, kuna vitu vinatoka kuwa vinaoperatiwa pale kwa ofisi hii itakuwa kwenda hivi, mawasiliano nini, unaweka hivi na hivi na hivi, hajui. Hajui. Niambie sasa tunafanyaje vitu viwe vya kisasa sasa? Lazima vitu viwe vya kisasa. Umeelewa? Yani watu lazima wakue, yani una grow. Una grow elimu unaongeza na nini na vitu kama. Lakini sasa kama huna elimu ya chini, hiyo ya juu utapata wapi sasa?
Hiyo ya juu utapata wapi? Sasa tutakuwa tunaenda up tumehire tu maafisa wa polisi wa kutusaidia. Tusipochunga, mimi I'm telling you. But mwisho kabisa nikwambie, kuna public distrust and fear. Hapo unafeelingi tu yani you are unfair, I mean unsafe, sorry, not unfair. Unsafe jamani, eh? Kiingereza inanichanganya hapo. Au unafeelingi sometimes uko unsafe. Yani upo tu, sometimes unakuwa targeted unfairly. Umenielewa? Kwa sababu yule jamaa hajapiga training ya kutosha, hana professionalism ambayo inatakikana. Anakuangaliaga tu hivi anaona wewe acha kunisumbua. Wewe nitakupiga. Yani ndo maneno ambayo yeye anazungumza most of the time. Unaelewa? Kwa hiyo inafanya kidogo sekta ya ulinzi haikui salama. Unakuta mambo yanakuwa ndo hivyo tu. Vitu havieleweki, si ndio mtazamaji wangu? Mambo yanakuwa ndo hivyo. And corruption najua itakuwa ni nyingi. Watu watakuwa wanalipia sana by the way. Ikitokea eti hakuna hata kitu cha kuangalia, watu watakuwa wengi. Sasa they will be like, leta 100,000 nikuweke kazi. Leta, watatoa kwa sababu sasa hakuna hata kitu, kipengele hakuna au vipengele hakuna. Unakuwa wewe unaajiriwa tu. Corruption ndio hiyo inakuwa too much. Tunakuwa na unqualified officers. Watu wanakuwa hawana trust tena na serikali, misuse of power. Sasa unakutaga yani wale ambao wana deserve. Unajua kuna wale sasa wana deserve kupewa nafasi hawapewi, wapo hapo tu. Umeelewa? Accountability hazipo, poor performance. Sasa nchi yenyewe mwisho wa siku bwana wanakuwa wanaleta tu negative impact and nchi inakuwa ni nchi tu ambayo haieleweki, ni nchi tu ambayo ipo hapo. Ndo unakuta watu wanaanza kuuziwa bunduki huko mtaani kwa sababu sasa tushaajiri tu watu tu, hata mtu ni jambazi hata hutaki kujua. Yeye unamwajiri tu eti bora watu wampata kazi. Haitaki kabisa kwenda hivyo. Kwa hiyo kwa Ledama na kitu ambacho amekizungumzia, kama Ruto ana plan kufanya hivyo, ndo labda achukue vijana wengi, ionekane kabisa wanatengeneza ajira, wajue wanaiharibu nchi hii hapa na wasije wakatuharibia nchi, na sisi bwana tutaki kuona vitu kama hivyo kiukweli, si ndio? Haya, niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini the most important thing, make sure you subscribe kwa wale ambao bado hawaja subscribe. Hiyo itakupa nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpaka kila wakati. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.